Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Ikiwa leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2021. Ninakukaribisha katika mfululizo wa matukio mbalimbali kutoka kwa MFALME Zumaridi. Siku ya leo ningependa kuiangazia dunia juu ya janga zima la ugonjwa wa corona liloibuka kwa kasi ya ajabu duniani ikiwemo nchi ya Tanzania na kuangamiza maelfu ya watu duniani. Hali iliyofanya watu kumlilia Mungu wa mbinguni awaokoe. Lakini kuwa ndivyo sivyo, kwani kadri siku zinavyozidi kwenda umezidi kuteketeza maelfu ya wanadamu kila itwapo leo bila msaada wa aina yoyote ile. Kutokana na hayo sasa, Mungu akiwa duniani ndani ya kifua cha MFALME Zumaridi ameyaona mateso yao na kusikia kilio cha dunia na kuamua kuanzisha maombi ya faragha ili kuokoa watu wake duniani, Tanzania, Mwanza pamoja na watoto wake wa kiroho kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8. Na hivi ndivyo MFALME Zumaridi alivyojitoa kuvunja janga zima la ugonjwa wa COVID-19. Hebu tumsikilize.
Kwa jina la Bwana Mungu wa mamlaka Bwana Baba, na bomoa ufalme wa giza, sambaza Baba, kamata Baba, gonjwa wa korona, na bomoa, na sambaza gonjwa wa korona dunia nzima, na bomoa Mungu Baba, tetea dunia, tetea Baba, Tanzania nzima, tetea Baba, tetea dunia, tetea Baba, Tanzania nzima, na kamata gonjwa wa korona, na uvunja, na vunja Baba, maagano ya ugonjwa wa Nalivunja, nalivunja hilo agano ambalo limefungwa kwa habari ya kuwamaliza Watanzania na korona, nalivunja hilo agano, nalivunja. Komboa Baba Tanzania yako, komboa Baba Tanzania, kanyaga Baba hilo agano, nalivunja, nalibomoa, nalivunja hilo agano la korona, nalibomoa, nalivunja agano Baba la korona,
Kiukweli sina la ziada. Ni hakika umesikia kwa masikio yako, umeona kwa macho yako jinsi Mfalme Zumaridi alivyojitoa mwili na roho yake kwa habari ya kuiombea Tanzania, dunia, Mwanza pamoja na watoto wake wa kiroho kwa habari ya janga zima la ugonjwa wa COVID-19. Ulikuwa nami Abigail Evaristi, msimulizi wako wa siku hii. Asante na ubarikiwe.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.